Watumiaji wa mitandao ya kijamii sasa hivi wanaenda kufaidika baada ya watumiaji wengi sana wa mitandao ya kijamii kupitia TikTok kufaidika kutokana na kulipwa kupitia mtandao huo. Sasa hivi taarifa zilizotoka ni kwamba wanaotumia Facebook, WhatsApp ambao wana watazamaji wengi wanafuatiliwa wanaenda kulipwa. Kwa sasa Tanzania watumiaji wa mitandao ya kijamii ni wengi sana. Na leo nipo na Abdu. Huyu ni content creator. Amekuwa akitengeneza content nyingi sana kupitia mitandaoni huko. Pengine au baada ya muda fulani na yeye anaweza ni miongoni mwa watu ambao wataenda kulipwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3, nyuma ya kamera yupo Junior, lakini pia mtaalamu Babu Perfect Kipara Edi anahakikisha tunang'aa kama ambavyo unatuona hapo. Niko na Abdu. Abdu, unakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kaa.
Unyama ni mwingi?
Nyama sana mzee.
Content creator.
Yeah.
Au sio? Kazi zinasemaje? Nimefurahi, nimeona una idea nyingi tofauti tofauti. Kazi zipoje ndugu yangu?
Kazi ziko vizuri sana. Ya hususan kwenye mitandao ya kijamii. Nafanya sana, nafanya.
Unapambana au sio?
Yeah.
Sawa, hongera. Lakini sijui ni kwa nini kwa upande wako wewe umeamua kuwa content creator. Kwa nini usingekuwa unafanya shughuli nyingine labda muziki, msanii wa maigizo? Kwa nini content creator?
Mpaka nimefikia kuwa labda content creator. Nyuma labda kuna mtu aliinspire labda nifanye kitu hichi.
Nani?
Ko ni Mactos. Yeah.
Ilikuwaje?
Nilikuwa nikikaa nikimwangalia, nikimtazama akawa ananiinspire kitu. Yaani nje na kuwa labda content creator, nilikuwa mchezaji.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwamba uchezaji kuna vitu vilitokea kupishana kupishana hapa na pale. Kwa hiyo nikaamua sasa niwe. Kaona sasa ngoja sasa niingie kwenye kipande cha content creator.
Au sio?
Yeah.
Unatumia mitandao yote ya kijamii au ni umekazania Insta na TikTok?
Yote.
Yote.
Yeah.
Umesikia taarifa kuhusu content, I mean watu ambao wana wafuasi wengi mitandaoni kuanza kulipwa. Kwako umeipokea vipi na imekuwa na mtazamo gani chanya baada ya muda fulani watu wakianza kulipwa kwako?
Hiyo nimeipokea vizuri sana. Kwa sababu hata mimi pia nao nina mafans, lakini sio kama wao walishaanza. Sasa ni wakati wangu na mimi nipambane nifikie kama ile inavyotakiwa kama wao, na mimi niwe kama hivyo inavyotakiwa.
Unajisikia furaha kiasi gani mpunga utakapoanza kuingia? Una wafuasi wangapi kwanza?
TikTok na kama 5,000 mia ngapi. Instagram na kama 5,190 na ngapi huko.
Mpaka sasa hivi tuseme hapo namna 11,000 ushafika hapo. Wafuasi ambao wanakufuatilia.
Kote. Yeah, yani kama ukijumlisha kote.
Insta na TikTok hiyo.
Yeah.
Facebook?
Facebook kule na 4,100 kama 80 na kitu hivi.
Okay. Sawa sawa. Na status viewers wako waga wanafika ngapi?
Status view. Yaani kuangalia kwa siku ambao wanaofuatilia status yangu.
Ukiposti mpaka mkifika masaa 23 ukiangalia pale.
Yeah. Wanafika sio chini ya 200.
200.
Yeah.
Hongera sana. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao baada ya muda fulani utakuwa wanalipwa. Nataka nifahamu kuhusu harakati zako za content. Idea waga unapataga wapi? Kwa sababu siku hizi nimeona content yako za Simba zile ambazo namna fulani unashoot na mwenzako kama wewe ni Simba ni Yanga. Nataka nifahamu idea waga zinatokaga wapi?
Idea uzuri natunga mwenyewe. Na idea natembea kutoka na napendaga tu kutembea na content zile ambazo kipo, yani kitu ambacho kipo kwenye wakati. Sio, umeelewa? Kwa kwamba labda kuna kitu ambacho kimetokea labda Simba na Yanga inacheza. Kwa kabla ya naziandaa.
Okay.
Nazitunga mwenyewe, naziandaa, nazishoot.
Kabla hujafahamu matokeo.
Kabla sijafahamu matokeo. Yaani nakuwa nyuma, naandaa, na shoot, na shoot. Kwa hiyo inakuwa akicheza, yani kabla ya kucheza nakuwa nayo clip.
Sasa unatengeneza hivi kwa sababu unaweza ukatengeneza clip ya Simba kufungwa afu Simba akashinda. Unajuaje hapa?
Sasa hapo inakuwa vipi?
Changamoto inakuja hapo juu eh?
Kwamba yani nakuwa na shoot mara mbili yani. Na shoot Simba akifungwa, na shoot Yanga akifungwa.
Ah.
Na na shoot pia akitokea kama draw.
Okay. Okay. Zote tatu hizo.
Ya zote tatu nakuwa na shoot na kaa nazo, na edit na kaa nazo.
Okay.
Kwa hiyo kitakachotokea chochote nakuwa na post. Baadhi ya watu wanakuwa wanashangaa, wengine wana comment, "Yo, kwani mwanangu uko unapoishi ni mchana? Wewe unaishi nchi gani?" Yaani ile kama mechi ya juzi hapa Simba na Yanga ile nilikuwa ilivyoisha ile mechi saa 3 tu nikaposti Simba kufungwa, watu wakashangaa sana.
Usiku saa 1. Ilikuwaje?
Ilikuwaje nikawaelezea before, lakini wakanielewa, lakini wengi wao wakawa hawakuamini, hawakubaliana.
Hawakubaliani na hicho. Hawaelewi imekuwaje.
Hawaelewi imekuwaje.
Changamoto gani kubwa unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi
Ipi kubwa?
kubwa sana. Changamoto nakutana kubwa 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 ni nyingi sana bwana, siwezi labda kusema ni kubwa. Zote ninakutana nazo ni kubwa.
Zote kubwa. Hujawahi kukufahamu kwamba ipi ni kubwa kwako, kwamba hii ni ngumu kweli kweli, unapambana nayo tu. Pengine changamoto ya fedha, sometimes bando linahitajika, changamoto ya kupata location ya kushuti kitu chako unachotaka. Ipi kwako waga ni tight sana?
Hapo uliposema hapo sema kama mbili ndio changamoto ambazo zinazo tight tight sana. Kuna location nyingine kweli inahitaji fedha, fedha unakuwa huna, na kuna location nyingine inahitaji pia watu unakosa.
Kwa hizo ndo kubwa za ngumu.
Ya ndio hizo ambazo zinanipiga piga sana chenga.
Abdu, kwa sasa hivi kuna content creator wengi sana. Ukizunguka TikTok kila mtu ni mchekeshaji. Ukizunguka Instagram, IG kila mtu utakuta anafanya content. Umejipanga vipi kulipindua hili soko na kufahamika zaidi, watu wakufahamu, wakujue kumbe kuna mtu anaitwa Abdu anafanya makubwa sana. Una wafuasi wako 5,000, vipi kufikia 10,000 na kuendelea na vitu kama hivyo Instagram na TikTok? Kwako kuna mipango ya namna gani kutoka hapo ulipo na kufikia level ambazo unazitaka wewe?
Mipango yangu labda mpango wangu wa kwanza kabisa nifanye kitu ambacho yani tuseme labda hakijawahi kufanywa na content creator ambao wapo sasa hivi ambao wana trend.
Kwa mpango upi, yani kwa namna gani?
Yaani kutoa content kali ambazo zinaweza kunifanya sasa watu wakajua sasa kuna mtu anaitwa Abdu labda naye yupo katika sanaa ya uchekeshaji. Si umeelewa?
Na kumbe na kuchekesha pia umo, eh?
Ya nachekesha, napiga serious serious ikitokea nafanya, na upande wa kuchekesha ukija pia naua.
Nachekesha. Au sio?
Ya.
Ni watu gani ambao wapo kwenye kioo chako ukijitazama wewe unatamani kufika yule ambapo unamuona? Wachekeshaji ni wengi sana, content creator ni wengi. Wapi ni kioo chako wewe?
Yaani mtu ambaye natamani nifikie pale alipofikia yeye,
Unamtazama mimi nifike pale.
Brain Jota. Ya huyo nadhani ni Nigeria, Brain Jota.
Kibongo bongo
Kibongo bongo Ringo.
Macintosh.
Ya, yeah.
Au sio? Wao stand up comedy hakuna na kuvutia.
Stand up comedy ananivutia ni wengi pale, labda kusema labda niwaelezeni zaidi ya wanne watano pale, wengi wananivutia.
Nani?
Kuna TX Dula, kuna Leonard Butindi, kuna Nanga, umeona, kuna Ndalo.
Nanga OG.
Ya, wengi wananivutia, au tu kwa ufupi.
Sifa kubwa ya watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kasi sana, hususan nyinyi content creator, ni sifa ambazo mwingine anafikiria vizuri, wengine wanafikiria vibaya. Nishakutana na sifa watu wanasema content creator tabia zao ni za ovyo ovyo sana. Yaani kwa maana kwamba wakiwa na shoot labda na wadada, wakutana na warembo, basi wao ni kutaka kila sehemu apite. Ukisikia vitu kama hivi, wewe mwenyewe mhusika mmoja miongoni mwa content creator, kwako unapata picha gani? Lakini pia kama ni tofauti na nyinyi ambavyo mlivyo, unawapa ujumbe gani ambao wanafikiria hivyo?
Hiyo ipo, hiyo ipo tena, yani ipo, yani kwamba yani yani sio kwamba labda yani ni ipo kwamba labda mkishaingia location mkiwa mna shoot, sio umeelewa?
Ukweli kabisa ipo. Sio kwamba sifa mna sifa, ni kweli. Okay.
Mkiwa mna shoot labda kuna dada wale watatu wanne, wewe ni msanii au sio bwana? Wengi wanakuangalia. Kwa hiyo ukiwa pale wewe mwenyewe unavutiwa, sema kwa sababu unakuwa unalinda kama fanya brand ya sasa hivi, nikisema labda ni approach yule dada inakuwa ni noma, una cool kidogo, una wait.
Una cool.
Kifika mida fulani nini unamfuata pale, bwana dadangu vipi, mzima mzima fresh, sio unajua.
Na yeye ni miongoni mwao nini?
Hamna, yani hiyo vitu si vitu tunaviona kila siku location.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunaviona. Kwa hiyo yani ni kipo. Lakini sio kwenye ile yani performance ya watu wengi yani inakuwa
Kwa hiyo hiyo hipo, Na hao ambao wanafikiria hivyo waendelee kufikiria hivyo, au unawapa ujumbe gani?
Wasifikirie hivyo.
Ambao hawafahamu sasa, unawaambia nini?
Ambao wafahamu wasifikirie hivyo. Watu wachukulie tu kama eneo, kama sehemu nyingine ya sanaa hiyo.
Au sio? Wafikiria kama ni sanaa tu ya kawaida.
Ya kama ni sanaa tu ya kawaida wasifikirie vibaya kwamba yule utakayeshuti naye lazima upite naye, hamna, iko hivyo.
Una kikundi au una mtu unashirikiana naye kwenye kazi zako?
Na watu
Wako, yani wewe ndo unaongoza ama hivi? Yaani wewe ndo unaongoza na kuambia kwamba leo tunafanya hiki na hiki, au ni washikaji tu kwamba wewe mwanangu njoo tushoot kidogo leo?
Kwa sasa hivi na watu kidogo ambao naweza sema bwana, sasa mimi ndo nawaambia bwana tufanyeni kitu hichi na hichi na hichi ambacho tujue tunafanya hivi.
Aha.
Yaani tunakaa sehemu, yani tupo kama watu sio chini ya watu 5 6 hivi ambao tunakaa tunashirikiana, tukikaa chini bwana, mimi na idea hii na hii, si unajua hivi na hivi na hivi. Kwa unakuwa mtu unakaa unatoa idea, unatoa mawazo yako, unatoa unasikiliza idea yako, wanakurekebishia kidogo, si unajua zile wanakurekebishia kidogo, wanakuachia wewe, utaitengeneza tena kwa mwingine na hivyo hivyo hivyo. Kikionekana kitu kizuri sasa, mkisha organize labda kishakuwa kitu kimoja, kishakuwa kizuri, bwana tukitolee mtu fanye kitu.
Sawa. Ni ngumu kwa yule ambaye anajitafuta kuwa anaingiza kipato kirefu sana kupitia content ambazo anafanya. Sasa hivi content creator wanapata matangazo, wanashoot na vitu kama hivyo, brand ambassadors zimekuwa nyingi. Kwako wewe ambaye unajitafuta, nataka nifahamu kipi kinakufanya u maintain kuna maisha yako na uishi, yani kwa maana ya kwamba wewe tunafahamu ni content creator.
Yeah.
Kuna kingine ambacho unafanya zaidi kinakuingizia pesa ambacho kinakusaidia kununua bando na kufanya mengine, kwako ipoje?
Hiyo hapo ni sahihi sana uliposema
Kuna
kwamba labda nje na content creator ambazo unazozifanya.
Unafanya nini? Swali langu umeelewa eh?
Yeah, hapo mimi nafanya biashara, nauza nguo.
Okay. Oh, unauza nguo.
Yeah. Yeah.
Wanakupataje sasa? Mtazamaji anakutazama hapa, anakupataje akitaka kupata nguo zako?
Nguo zangu ukihitaji kupata, unaweza tu ukanicheki kwa nambari zangu za simu, free deliver na kuletea mpaka ulipo.
Ndio utaje sasa, mtu anakutazama hapo au hutaki watu wajue namba yako. Si namba ya biashara.
Okay. 06 87 95 89 22.
Umemaliza hivyo au sio?
Yeah.
Mimi naitwa Mjumba wa Burudani D3 Dylan. Hii ni Kajenjere TV. Nafikiri umefurahia kile ambacho Abdu amefunguka hapa na ulikuwa pengine unataka kufahamu kutoka kwake. Asante, bakia hapo hapo, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Bonyeza na alama ya kengele kama haujafanya hivyo, kwa sababu utajifunza mengi sana kupitia hapa. Asante, karibu, endelea kufurahi.